Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
I hope uko poa mtu wangu wa nguvu ambao unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale ambapo upo. Nipo hapa kukudropishia ujumbe mzito ambao ameweza kutoa Jacqueline Wolper mara baada ya yeye mwenyewe kuweza kuvalishwa pete usiku wa kuamkia jana, na kitu hicho hapo kile happen kunako ofisi za Jacqueline Wolper, naizungumzia House of Stylish ambayo basi ndo anafanyia michongo yake ambayo inafanya kumweka hapa town na mambo mengine kama haya. Wolper amekuja na ujumbe mara baada ya kufanyiwa surprise na ambaye ni mpenzi wake ambaye alikuwa amemweka private kidogo, lakini sasa hivi tunaona kwamba ni official, lakini pia tulipata kumwona Garabi akiwa ndo mbebaji wa pete. Nilikusogezea na bado utaendelea kuenjoy na video hiyo hapo mpaka utakapoichoka, lakini wacha mimi nikusogezee ni ujumbe gani ambao ameweza kuandika Jacqueline Wolper, lakini pia Wema Sepetu ameweza kutoa neno lake. Wema Sepetu ametoa neno gani? Wewe endelea tu kustick around na sisi Public Media popote pale ambapo unakuwa unapatikana, najua una enjoy na zote kali. Of course ameweza kupost picha ambayo alikuwa ameshikwa mkono wa pete ambao alikuwa amevalishwa pete na Chidi mwenyewe ama Suti Bega, ambapo basi akaambatanisha na ujumbe ambao umesomeka hivi. Mimi nitanukuu, lakini pia nitakusogezea kitu ambacho ameweza kukisema Wema Sepetu. Ameandika hivi: namshukuru Mungu kwa kila kitu na yeye ndiyo mweza wa yote. Mungu aliyepanga ndo anajua kila kitu kuhusu hili na atasimamia haya na kila kitu kitaenda kwa mipango yake. Na choma mambo yangu yote ya zamani na kuanza mwanzo mpya na Mungu akanitengeneze kuwa mke alivyopanga yeye na akakutengeneze mimi na mchumba wangu tukawe anavyopenda yeye na sio mimi wala watu. Mungu awabariki wazazi wetu pia na mume wangu mtarajiwa na mlezi wetu. Tunamshukuru kwa malezi na upendo wao wenu. Mungu awabariki. Napenda kumshukuru mume wangu mtarajiwa kwa upendo wote na kunichagua mimi niwe mwenzi wake na kuanza kurasa mpya wa maisha yetu na kupenda na kuheshimu. Akamtagi Chidi na washukuru wote mlionipongeza na kuwa karibu na mimi. Mungu awabariki sana. Ndio ujumbe ambao ameweza kudondosha Jacqueline Wolper mara baada ya tukio lile lililotokea usiku wa kuamkia jana. Lakini Wema Sepetu kuwa nyuma alikuja na kutoa na yeye ya kwake. Wema Sepetu alisema nini? Wema Sepetu yeye kama humjui basi huyu hapa ni Miss Tanzania mwaka 2006, ni mwigizaji wa filamu za Kibongo, lakini pia amejizolea maarufu mbalimbali kupitia hapa hapa katika ardhi yetu ya 255. Yeye ameweza kucomment na kuandika kwamba hongera mzee mwenzangu, mimi kumbe ni mfalume Njozi. Hongera mzee mwenzangu, mimi kumbe ni mfalume Njozi. Ndio ujumbe ambao ameweza kutoa Madam Wema Sepetu, lakini pia watu waliweza sana kutiririka kunako comment ile pale Wema Sepetu. Lakini pia Mona Love kuwa nyuma aliweza kumpongeza kwa kuandika hivi: baby hapa hongera my love, Mungu wa mbinguni akawatetee, fata kinachokupa furaha. Mungu amekupa tulizo la moyo na kupenda mengine na kuja WhatsApp. Akaweka emoji za love. Lakini amekuja mwingine dada yake na Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz, yeye ameweza tu kuuliza ndoa lini? Ehe. Lakini ameambiwa kabla mwaka hujaisha ndoa itaweza kudondoka. Wameturika baadhi ya mastaa wameweza kumpongeza kwa kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa Jacqueline Wolper. Mimi nimeona nikusogezea ujumbe huu hapa ambao ameweza kuandika Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya yeye kuweza basi kuvalishwa pete usiku wa kuamkia jana, tukio ambalo tulikusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Na wewe pia una uwezo wa kudropisha comment yako hapo chini kuweza kumuishi ama kuongea chochote ambacho unahisi kitakuwa ni right kwako, lakini pia kisikiuke sheria na taratibu za TCRA. Nazungumzia mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania. Hapa ni Public Media, Queen of Social Media. Nimekusogezea hicho ambacho amekisema Wolper. Sina la zaidi, usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Nikwambie tu till next time, bye bye.